Msikilizaji na rafiki wa Radio Maria Kenya Nairobi, kuchangia Radio Maria hakuna kipimo, hakuna kiwango ambacho kimewekwa kwa ajili ya kuchangia. Kile ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki nacho tuweze kukitoa kwa ajili ya kuchangia redio ya mama ili uinjilishaji uweze kusonga mbele. Msikilizaji na rafiki, leo nilikuwa nataka kuangazia tu kwa kifupi somo ambalo tulilisoma hapo jana kutoka kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 29, mahali ambapo Petero anamuuliza Yesu, sisi tumejitolea, tumetoa kila kitu chetu chote. Ni kweli walikuwa wameacha mambo yao mengi, walikuwa wameacha familia, kazi zao, marafiki wengine ambao walikuwa nao wanashinda nao kila siku, walikuwa wamewaacha na kumfuata Yesu Kristo. Petero anamuuliza Yesu, sisi tutapata nini? Ni kama Petero kidogo alikuwa anataka kujipongeza, lakini Yesu Kristo naye hajaingia pale kumwambia well done, you've done well. Hapana. Anamuencourage, anamtia nguvu, anamwambia ni kweli mmeyafanya mambo haya yote, na yule yeyote yule ambaye ameacha familia yake, ameacha kazi zake, ameacha marafiki, ameacha ya walimwengu na kunifuata, basi nitamrudishia, nitamregeshea mara 100. Kwa kweli kidogo haimaanishi kidogo, tunaweza sema kweli Petero alikuwa ameacha familia yake akaiasi, ikiwa alikuwa na watoto alikuwa amewaacha kabisa wateseke. Kwa mara nyingi hasa sisi Wakristo walio si hivyo. Wakati tunapojinyima kile ambacho ni cha starehe sana, hata katika familia yetu, tukasema hiki badala mie ya kuwapeleka mahali pa bei kali sana, I'll spare some amount na nitapeleka tithe yangu ikiwa imetosha. Basi hatutasherehekea hii sikukuu mahali fulani, tutasherehekea mahali fulani. Ndio tutapata furaha, lakini kiwango kile ambacho tumejinyima kitu ndio tuweze kumpa Mwenyezi Mungu. Umechukua nafasi yako ikiwa ni mzazi, ukachukua masaa kama haya hapa St. Peter Clavers, kuna wale ambao saa hizi nasikia sauti zao zikipeperuka kule chini, eti kwamba saa hizi wanafanya practice, wako katika mafunzo ya kwaya. Huyo angekuwa nyumbani amestarehe, angekuwa amekimbia nyumbani kwa sababu amechoka na siku, amefanya kazi yake akamaliza, haja sasa ni kwenda nyumbani, lakini amebaki hapa kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu, ya kufanya practice. Amejinyima. They have left their families, wamesacrifice, wamejinyima kitu, starehe fulani. Hata marafiki wa Radio Maria wanapokuja hapa na kusali na sisi, wanapoenda na sisi wakati wa promotion, kutusaidia pale katika parokia fulani, wakati huo wangekuwa mahali kwingine, lakini wamefanya nini? Wamefanya jinsi mitume walivyofanya. Tunaingia kwa mifuko yetu na kuchangia redio, manake hizi redio zetu za Katoliki zinategemea Wakristu ili kuweza kuzisupport kwa ajili ya uinjilishaji. Wakati tunapofanya hivyo, basi tumejinyima kwa ajili ya uinjilishaji. Na hayo ndio Kristo anatuita siku ya leo, tukifuata jinsi Petero alipokuwa anamuuliza Yesu, sisi tutapata nini? Basi Kristo ametuahidi siku ya leo kwamba tutapata mara 100. Katika kitabu cha Sirach, mwandishi pale anasema tutalipwa mara 7. Lakini nayo Injili inasema tutalipwa mara 100. Kwa hivyo basi si hoja yetu, wewe toa kile unacho, fanya ile juhudi unaweza fanya ili kusaidia kuinjilisha, kusaidia wale ambao ni maskini, kusaidia kanisa katika miradi yake, hata kutoa na service yako. Na hivyo basi pasipo kujibakisha chochote, pasipo kuhesabu gharama yake kwa Mwenyezi Mungu, na atatulipa. Pongezi sana na shukran kwa wale ambao wameweza kuchangia redio ili kuhakikisha kwamba uinjilishaji unasonga mbele. Wamechangia kwa njia ya M-Pesa, wengine kwa njia ya cash. Unaweza kuwa uko hapa karibu na Radio Maria hapa St. Peter Clavers, basi ukawa hutaki kutumia M-Pesa, uko na uhuru wa kuingia hapa ndani ya Radio Maria na kuleta mchango wako wa aina yoyote ile ambayo ungependa kulipa. Inaweza kuwa ni cash, ni pesa taslimu. Inaweza kuwa ni gunia ya viazi ambayo uko nayo. Inaweza kuwa ni kreti ya nyanya ambazo unazo ungependa kumpatia Mama Maria kupitia hiyo. Inaweza kuwa Nini kingine ambacho tunaweza toa? Mambo mengi, zawadi nyingi ambazo ametupa Mwenyezi Mungu. Unaweza kumtolea mama katika redio yake na zitapokelewa kwa ukarimu tena zaidi. Asanteni sana marafiki wa Radio Maria Kenya Nairobi kwa kujinyima jinsi Petero anavyosema, na kwa kweli they were really into it, walikuwa wamemfuata Yesu Kristo kweli kweli kwa kujinyima kile ambacho wanacho. Naye Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Sira anatuambia tukimtolea, tumtolee na moyo mkunjufu, kwa moyo ambao una furaha. Na hivyo basi zawadi zetu ikiwa tunazitoa pasipo kunung'unika, kulalamika. Wajua wakati mwingine tunatoa lakini tunalalamika, na hii Radio Maria kila wakati, kila wakati, na hii kanisa miradi haiishi, na hawa walemavu sijui, na hii nyumba ya wazee, mbona kila siku, mbona kila mwezi wanatujia. Unatoa tu mara nyingi kwa sababu tunaogopa kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Mara nyingine tunatoa kwa sababu tunaona tusipotoa ni dhambi. Mara nyingine tunatoa kwa sababu tunataka tuonekane. Mara zingine tunatoa tukilalamika tu na vijisababu vyetu. Mwenyezi Mungu hataki sadaka ya aina hiyo. Anatuambia sadaka ya mwenye haki ataikubali na ataibariki.